Kwako nimekujia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, kifo chako msalabani kimeniweka huru, pendo lako maishani salama rohoni mwangu. Bwana wangu Yesu ni kila kitu kwangu, jali wanikingia Bwana wangu Yesu, yeah. Ninakuamini wewe kuniwezesha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Edson Mgeni kutoka usharika wa Kijichi, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kusini, Dar es Salaam, Tanzania. Naomba kukuletea mtazamaji na msikilizaji kipindi cha maombi, kipindi cha uponyaji ambacho naomba nikilete kwako. Na leo nitafanya maombi ya uponyaji magonjwa yanayotesa miili yetu, na mimi najua kabisa hapo ulipo inawezekana unaumwa kwa namna moja au nyingine katika ugonjwa unaokutesa. Nami naamini kabisa nitakapoomba maombi haya, Mungu atakwenda kufanya muujiza wa uponyaji katikati ya maisha yako. Ninasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 aya ya 16 hata ile aya ya 17. Neno la Mungu linasema, hata kulipokuwa jioni, wakamletea Yesu wagonjwa wengi na wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyaponya magonjwa yetu. Ndugu yangu mpendwa, kabla sijaingia kukuombea juu ya ugonjwa ulio nao, naomba niseme machache kwamba Yesu inaonyesha hapa walimletea wagonjwa wenye mapepo na wagonjwa wa aina mbalimbali, na Yesu anasema waliponywa kwa neno lake. Nami nasimama katika madhabahu ya Mungu, madhabahu hii ya Mungu, kwamba kukutamkia kwenye maisha yako kwamba ninakwenda kuomba na kukuombea kwa neno la Bwana, na nguvu ya Mungu itashuka juu yako na kukuondolea magonjwa yote. Na ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 aya ile ya 26, anasema Mungu anasema, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana anaahidi kama alivyowaponya wana wa Israeli, Mungu anakwenda kukuponya na wewe siku ya leo. Na ukisoma Zaburi ya 103 mstari ule wa 3, anasema akuponya magonjwa yako yote, au komboa uhai wako na kaburi. Hii ni ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu anasema atakuponya na magonjwa yako yote, ataukomboa uhai wa kaburi yako. Maana yake hutaingia kaburini kama Mungu hajapenda. Na ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 aya ile ya 25, anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nataka nisimame mbele yako na mbele ya madhabahu hii ya kwamba ninakwenda kuomba, Mungu atakwenda kukuondolea ugonjwa kati yako. Mungu anakwenda kukuondolea ugonjwa kati yako. Cha msingi wewe ni kuweka imani, Kuweka imani mbele ya Mungu ya kwamba mtumishi wa Mungu akitamka neno na Mungu anakwenda kutenda muujiza katikati ya mwili wangu. Na nataka nikwambie hivi, uwe na imani. Hata nikikwambia ukuta huu upite kwenye ukuta huu, kwa imani hiyo unaweza kupita kwenye ukuta huu. Yaani maana yake lazima upite kwenye ukuta huu kwa imani, useme mwenyewe moyoni mwako. Ijapo kupita kwenye ukuta haiwezekani, haitawezekana hata siku moja, lakini kwa imani useme kwamba kwa maombi ya mtumishi anayoyaomba sasa, ambayo ananiombea sasa uponyaji, hakika naweka imani kwenye moyo wangu, naweka imani kwenye maisha yangu ya kwamba hata ukuta huu uliopo mbele yangu ninaweza kupita na nikatoka nikaenda ng'ambo nyingine. Na hicho kinakupa imani ya kwamba hakika ukiwa na imani hiyo, Mungu anakwenda kukutetea na Mungu anakwenda kukuinua na Mungu anakwenda kukuponya. Na ukisoma Mathayo mlango wa 9 mstari ule wa 20, anasema mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 aliyeugusa upindo wa vazi la Yesu akapona. Huyu mwanamke tunaona ameugua kwa miaka 12. Sijui wewe umeugua kwa muda gani? Sijui umeugua kwa miaka mingapi. Inawezekana umeugua umempita hata huyu mwanamke aliyeugua kwa miaka 12. Lakini nataka nikwambie, huyu mwanamke alipogusa upindo wa vazi la Yesu, hakika alipokea uponyaji mara pale pale. Nataka nikwambie na wewe, kwa maombi haya ambayo nakwenda kukuombea sasa, hebu weka imani ya kugusa upindo wa vazi la Yesu. Na ukigusa upindo wa vazi la Yesu, na kuhakikishia unakwenda kuinuka hapo ulipo, hapo kwenye kitanda unakwenda kuinuka, hapo ulipo ulipoteseka kwa muda mrefu unakwenda kuinuka na unakwenda kupokea uponyaji. Na yapo magonjwa ya aina mbalimbali ambayo inawezekana yanakutesa. Yapo magonjwa ya aina mbalimbali ambayo inawezekana yanakutesa. Na wakati mwingine inawezekana hata una taarifa mbaya kutoka kwa daktari. Umeshikilia taarifa mbaya, unayo taarifa mbaya hapo ulipokuwa ulipo, unayo taarifa mbaya hapo ulipolala, unayo taarifa mbaya. Umelala hospitali kwa muda mrefu, unayo taarifa mbaya. Umelala nyumbani kwa muda mrefu, unayo taarifa mbaya. Unatembea na ugonjwa kwa muda mrefu, unayo taarifa mbaya. Inawezekana unayo taarifa ya daktari na vipimo vimehakikisha na vimethibitisha kitaalamu, na daktari amekuambia huo ugonjwa huwezi kupona. Nataka nikutamkie leo ya kwamba yupo Mungu aliye hai anakwenda kukuinua. Hata kama una taarifa mbaya ya madaktari, ninaifuta hiyo taarifa mbaya ya daktari na ninaweka tumaini jipya la uponyaji ya kwamba Mungu anakwenda kukuinua na anakwenda kukuponya hata sasa, hata kama una taarifa ya madaktari. Sasa ili uweze kupokea uponyaji, unahitaji kuifuta hiyo taarifa. Hiyo taarifa mbaya ya madaktari unahitaji kuifuta. Inawezekana watu majirani na wengine wote wamekuja wamekwambia kwamba ugonjwa huu huwezi kupona. Ugonjwa huu, na mwingine aliumwa, ugonjwa hakuweza kupona. Ukapokea taarifa nyingi za kutoka maeneo mbalimbali. Ukapokea taarifa za marafiki zako, ukapokea taarifa za ndugu zako, ukapokea taarifa ya mtu wa karibu kabisa nyumbani mwako. Nataka nikwambie usikate tamaa. Yupo Mungu aliye hai, anakwenda kukuponya siku ya leo. Nataka nikuhakikishie kwa maombi ninayokwenda kuomba mtumishi wa Mungu, ipo nguvu ya Mungu inayokwenda kufanya kazi kwenye maisha yako na kwenye mwili wako. Haijalishi una ugonjwa wa aina gani, haijalishi wamekwambia huo ugonjwa hauwezi kupona, haijalishi ugonjwa huo wewe mwenyewe umekutesa kwa muda mrefu, nataka nikwambie ipo nguvu ya Mungu inayokwenda kushuka sasa, ambayo hiyo nguvu ya Mungu iliyowaponya watu wengi ndiyo inayokwenda kukuponya na wewe sasa. Weka imani yako ya kwamba Mungu anashuka sasa, anakwenda kuniponya, anakwenda kuniponya. Nami sasa nataka niende kukuombea ili Mungu ashuke hapo ulipo, Mungu ashughulike na huo ugonjwa ulio nao. Maana kuna magonjwa mengine, sio kwamba magonjwa yote Yanatoka kwa Mungu. Kuna magonjwa mengine yanatoka kuzimu. Wamepanga huko kuzimu, wamechukua hayo magonjwa, wamekuwekea kwenye mwili wako, na walipokuwekea kwenye mwili wako yameendelea kukutesa hayo magonjwa. Wakati mwingine kumbuka, umekwenda kupima hospitali na wakakwambia una ugonjwa huu, una ugonjwa huu, una ugonjwa huu. Na wakati mwingine umekwenda hospitali ukapima ukaambiwa huna ugonjwa wowote, vipimo vyote viko nomo, havisemi una ugonjwa wowote. Na kuna madaktari wengine ambao ni watu wa Mungu wanakuambia kwa sasa naomba kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni Mkristo au kama wewe ni mtu wa dini, umesimama katika dini, nenda katafute waombaji, nenda kwenye maombi. Na mimi nataka nikwambie, hebu inua moyo wako, inua moyo wako sasa, hata kama umekata tamaa, Mungu anakwenda kukurudishia tumaini jipya. Mungu anakwenda kukurudishia tumaini jipya siku ya leo. Naomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mfalme wa falme, Baba wa mbingu na nchi, wewe uliyeponya magonjwa ya watu wengi, wengi walikuja kwako ukawaponya, wengi walikuja kwako wakiwa na magonjwa ukawaponya. Tunamuona hata huyu mwanamke ambaye aliugua ugonjwa wa miaka 12, na Mungu ulishughulika naye. Alipogusa upinde tu wa vazi lako, Mungu ulimponya na ulimponya. Inawezekana hata wanaonisikiliza, inawezekana wanaonisikiliza wapo ambao wameumwa magonjwa kwa muda mrefu zaidi ya huyu mwanamke ambaye aliumwa ugonjwa kutoka damu miaka 12. Wapo wengine ambao wameumwa zaidi ya miaka 12. Na Mungu, shughulika na huyu baba, shughulika na huyu mama, shughulika na huyu kijana, shughulika na huyu kijana wa kike na wa kiume, shughulika na huyu mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninalituma neno lako, e Mungu liye hai, ninatuma neno lako, neno la uponyaji likamuingie mtoto wako yule, likamuingie yule mtoto wako yule, neno la uponyaji likashuke tangu sasa, likamguse baba yule, likamguse mama yule, likamguse kijana yule, likamguse binti yule, likamguse mtoto yule, likamguse mama yule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ugonjwa uliomshikilia, kila ugonjwa uliokushikilia kwa muda mrefu, umekushikilia kwa muda mrefu, umekushikilia kwa muda mrefu, umekushikilia kwa muda mrefu, ninauamuru tangu sasa magonjwa yote, huo ugonjwa uliokushikilia kwa muda mrefu, ninauamuru tangu sasa na ukuachie, na ukuachie, na ukuachie, na ukuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa ulio nao, haijalishi ni ugonjwa aina gani, haijalishi madaktari wamesema nini, haijalishi madaktari wamezungumza nini, haijalishi madaktari wamesema nini, haijalishi wamekata tamaa nini, haijalishi wamekatisha tamaa kitu gani, haijalishi waliokata tamaa, hebu muangalie Yehova. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji. Jisogeze mbele ya Mungu, jisogeze mbele ya Mungu, jisogeze mbele ya Mungu katika jina la Yesu. Shika pale panapouma, shika pale panapouma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji, naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Na naamuru tangu sasa magonjwa yote yaliyo kwenye mwili wako na yayeyuke tangu sasa, yayeyuke tangu sasa, yayeyuke tangu sasa, yayeyuke tangu sasa, yayeyuke tangu sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na ugonjwa wa kansa katika jina la Yesu. Ugonjwa wa kansa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umeumwa ugonjwa wa kansa kwa muda mrefu na umekata tamaa katika jina la Yesu, na umeambiwa ugonjwa wa kansa hauwezi kupona katika jina la Yesu. Nami nasimama mbele yako nikiharibu ugonjwa wa kansa kwenye mwili wako. Ninavunja ugonjwa wa kansa, ninayeyusha ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa kansa na uyeyuke tangu sasa. E Yehova, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye mwili wa baba yule, kwenye mwili wa mama yule, kwenye mwili wa kijana yule katika jina la Yesu. Ameumwa kansa kwa muda mrefu, ninaamuru hiyo kansa iyeyuke, hiyo kansa iyeyuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke sasa, ikakuponye na ikakuponye, ikakuondolee magonjwa yote, ikuondolee ugonjwa wa kansa, ikuondolee ugonjwa wa kansa, ikuondolee ugonjwa wa kansa, ikuondolee ugonjwa wa kansa. Ugonjwa wa kansa toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kansa toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kansa yeyuka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kansa yeyuka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kansa yeyuka kwa jina la Yesu. Ndiyo, yeyuka, yeyuka ugonjwa wa kansa, achia, yeyuka ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa kansa yeyuka, ugonjwa wa kansa yeyuka, ugonjwa wa kansa yeyuka, ugonjwa wa kansa yeyuka katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, mwangalie baba yule na mama yule ameteseka, Kwa ugonjwa wa kisukari, Baba, ninasimama kinyume na kila roho ya kisukari inayotesa mtoto wako yule, inayotesa mtoto wako yule, katika jina la Yesu. Amelala kwa muda mrefu, anateseka na kisukari, katika jina la Yesu. Kisukari inapanda, sukari inashuka, sukari inapanda, sukari inashuka, katika jina la Yesu. Nami naamuru tangu sasa, kisukari yako, sukari yako na irudi ikawe nomo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sukari yako ninaiamuru tangu sasa, sukari inayokutesa, sukari inayokutesa, sukari inayokutesa kwa muda mrefu, na wakati mwingine imefika mahali mmekuwa mkirithiana, mnarithi ugonjwa wa kisukari. Tangu sasa ninafunga roho ya kurithishwa, ninafunga roho ya kurithi, ninafunga roho ya kurithi, ninafunga roho ya kurithi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakata mpaka kuanzia sasa. Wewe unayenisikiliza, unayeumwa ugonjwa wa kisukari, ninakata mpaka, hutaendelea kurithisha tena, na watoto wako na vizazi vyako hawataumwa ugonjwa wa kisukari tena kuanzia sasa. Na ugonjwa wa kisukari na ukuachie katika jina la Yesu. Ugonjwa wa kisukari ukuachie, toka kwa jina la Yesu. Yeyuka tangu sasa, yeyuka tangu sasa. Ugonjwa wa kisukari yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, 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 na uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima tangu sasa, uwe mzima tangu sasa. Wewe unayeumwa ugonjwa wa ukimwi, katika jina la Yesu. Yapo magonjwa mengi, upo ugonjwa wa ukimwi. Inawezekana umekata tamaa, ukafika mahali ukaambiwa kwamba ugonjwa wa ukimwi hauponi. Nataka nikuthibitishie, wapo niliowaombea wamepona kwa ugonjwa wa ukimwi. Kuna wengine niliwaombea waliambiwa wana ugonjwa wa ukimwi na madaktari, kumbe ugonjwa wa ukimwi waliwekezwa. Nataka nikwambie, si magonjwa yote ambayo unaumwa ya kutoka kweli, na kuna magonjwa mengine ya ukimwi watu wamekuwekeza, wamewekeza ugonjwa wa ukimwi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na kila nguvu yoyote na ugonjwa wa ukimwi kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye mwili wako. Ugonjwa wa ukimwi kuanzia sasa na uamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ugonjwa wa ukimwi na ukuachie, ugonjwa wa ukimwi na uyeyuke, ugonjwa wa ukimwi na uyeyuke, ugonjwa wa ukimwi na uyeyuke tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazirudisha kinga zako, nazirudisha kinga zako, nazirudisha kinga zako kwa jina la Yesu. Pokea kinga, pokea kinga mpya, pokea kinga mpya, pokea kinga mpya, pokea kinga mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ya uponyaji na ishuke juu yako, nguvu ya Mungu na ishuke juu yako, nguvu ya Mungu na ishuke juu yako, nguvu ya Mungu na ishuke juu yako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, ninasimama kinyume na kila roho ya ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona umetesa dunia nzima. Ugonjwa wa korona umetesa dunia nzima. Mataifa mengi wamechanganyikiwa, hawaoni madawa, hawaoni dawa. Ugonjwa wa kansa umechanganya hata taifa letu la Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na kila roho ya ugonjwa wa korona iliyopandwa hapa duniani, iliyopandwa taifa la Tanzania, iliyopandwa kwenye mili ya watu, iliyopandwa kwenye mili ya watoto wa Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru ugonjwa wa korona na umwachie kila mmoja aliyelala kitandani, aliyekuwa hospitali, aliyekuwa nyumbani, anayetembea nao na asiyejua kamba nao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru ugonjwa wa korona na uyeyuke tangu sasa, na uyeyuke kwa jina la Yesu, na uyeyuke kwa jina la Yesu, na uyeyuke kwa jina la Yesu. Ndiyo, ugonjwa wa korona yeyuka, ugonjwa wa korona yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako, ipite kwenye mwili wako, ipite kwenye mwili wako, ipite kwenye mwili wako, ipite kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Ugonjwa wa korona na ukuachie, na ukuachie, na ukuachie, na ukuachie kwa jina la Yesu, na uyeyuke katika jina la Yesu. Umeumwa sana ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo umeuma sana, ugonjwa wa moyo umeuma sana. Pressure inapanda, pressure inashuka. Kuna wengine wana pressure ya kupanda, kuna wengine wana pressure ya kushuka, kuna wengine wana pressure zote double double, pressure ya kushuka yeye, pressure ya kupanda yeye, katika jina la Yesu. Ninasimama katika madhabahu ya Mungu nikitangaza, wewe unayeumwa ugonjwa wa moyo, katika jina la Yesu ninaamuru tangu sasa, e Mungu uliye hai, ukashuke kwa baba yule, ukashuke kwa mama yule, ukashuke kwa kijana yule, ukashuke kwa mtoto yule, ukarekebishe Moyo wake, rekebisha moyo wake, rekebisha moyo wake, rekebisha moyo wake kwa jina la Yesu. Moyo wake na sasa, tangu sasa, moyo wake tangu sasa, urekebishe moyo wake katika jina la Yesu. Urudishe mahali pake ulipouumba ule moyo, ulipouweka ule moyo, usiwe na mamlaka ya kupanda wala kushuka katika jina la Yesu Kristo. Yule mtazamaji ananitazama na huyu msikilizaji ananisikiliza, katika jina la Yesu, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ugonjwa wa moyo na urudi kwa nomo kama Mungu alivyokuumba katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu. Umeumwa kichwa kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Wakati mwingine kichwa kinauma upande moja, wakati mwingine kichwa kinauma mbele, wakati mwingine kichwa kinauma kinaunganisha na shingo na mishipa ya shingo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na hiyo roho iliyokushikilia kwenye mishipa ya shingo, iliyokushikilia kwenye mishipa ya kichwa, na kichwa kinauma muda wote, kinauma, kinauma mfululizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maumivu na magonjwa ya kichwa, maumivu magonjwa ya shingo, maumivu ya magonjwa ya kichwa, tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ugonjwa wa kichwa na ukuachie, mishipa na ikuachie, mishipa na ikuachie, ugonjwa wa kichwa ukuachie, ugonjwa wa kichwa ukuachie tangu sasa, ukuachie tangu sasa, tangu sasa ukuachie, ukuachie tangu sasa, uanze kukuachia, uanze kukuachia, uanze kukuachia. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Wewe unayeumwa miguu, umeumwa miguu kwa muda mrefu, miguu haiwezi kutembea, miguu haiwezi kuinuka, miguu haiwezi kuinuka, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya uponyaji kwenye miguu yako, naachilia nguvu ya uponyaji kwenye miguu yako, naachilia nguvu ya uponyaji kwenye miguu yako. Miguu yako tangu sasa ianze kupata nguvu, ianze kupata nguvu tangu sasa, na iamuru hiyo miguu yako hiyo ikuachie tangu sasa. Miguu iliyoshikilia, miguu ambayo haiwezi kutembea, haiwezi kuinuka, haiwezi kunyanyuka, katika jina la Yesu, imekuwa mizito, imevimba, na huo uvimbe ukuachie tangu sasa, na uyeyuke katika jina la Yesu, uyeyuke katika jina la Yesu. Wewe unayeumwa tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe unayeumwa tumbo kwa muda mrefu, tumbo lako limevimba, wakati mwingine wa madaktari wamekwenda kutoa na maji kwenye tumbo lako, katika jina la Yesu. Wewe uliyevimba tumbo na wewe unayeumwa tumbo la mfululizo, katika jina la Yesu ninakuamuru tangu sasa, wewe pepo uliyeshikilia tumbo lile, wewe pepo uliyeshikilia tumbo lile, achia yule mtu wa Mungu, achia yule mtu wa Mungu, achia tumbo lake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea uponyaji tangu sasa, na hilo tumbo likae sawa sawa, na hilo tumbo likae sawa sawa, huo uvimbe na ukuachie, huo uvimbe na uyeyuke katika jina la Yesu. Wewe unaumwa pingili, unaumwa mgongo, katika jina la Yesu, huo mgongo na ukuachie tangu sasa. Maumivu ya mgongo na yakuachie. Una pingili zimebebana, una pingili zimeachana, katika jina la Yesu. Hizo pingili zilizoachana, na madaktari wamepima, wamesema ufanyiwe operation, na wakati mwingine wamekwambia ukifanya operation utaparalyze, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaamuru hizo pingili za kwenye mgongo na zikurudie kuanzia sasa, na zirudi mahali pake, na zirudi mahali pake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji tangu sasa, pokea uponyaji tangu sasa, na uwe mzima, na uwe mzima tangu sasa, na uwe mzima tangu sasa, na uwe mzima tangu sasa, na uwe mzima tangu sasa. Inawezekana wewe mama uko hapo umekuwa ukipata hedhi siku mfululizo, miaka na miaka umekuwa ukipata hedhi, miaka na miaka umekuwa ukipata hedhi, katika jina la Yesu. Wakati mwingine umepoteza matumaini kabisa, kama yule mwanamke aliyekaa miaka 12, na kuhakikishia kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo hedhi unazozipata mfululizo katika jina la Yesu. Wengine inawezekana unayonisikiliza umekwenda mfululizo hedhi kwa miaka kadhaa, umekwenda kwa miezi kadhaa, na wengine inawezekana hujapata hedhi kwa muda mrefu, hedhi zimefunga, haziwezi kutokea tena, katika jina la Yesu. Ulizikuta wakati unavunja ungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu hujawahi kuzikuta tena katika jina la Yesu. Wewe ambaye hujazikuta hedhi, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaziamuru huo mzunguko wa hedhi na ukurudie tangu sasa, ukurudie tangu sasa, ukurudie tangu sasa. Adui shetani aliyeharibu mfumo mzima, ninamwamuru atoke kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia mfumo sahihi, mfumo wa Mungu aliyeuumba Mungu ukurudie wewe mwanamke tangu sasa. Kama ulikuwa hujaziona siku kwa muda mrefu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu uanze kuziona siku ndani ya siku 7 kuanzia leo. Uanze kuziona siku ndani ya siku 7 kuanzia leo. Pokea huo uponyaji wa imani, pokea hiyo imani katika jina la Yesu.
Wewe ambaye unaziona siku mfululizo, unakwenda hedhi mfululizo, unaziona siku mfululizo, umekata tamaa, umekata tamaa, wakati mwingine umekonda, wakati mwingine unaziona siku mfululizo miaka na miaka, lakini hukondi wala hubadiliki. Ujue hayo ni mapepo, ni majini, ni mapepo yaliyoshikilia hedhi zako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo damu kokote zinakotoka, zinakozalishwa, mapepo ndio yanazalisha hizo damu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninyi mapepo mliyewekeza damu kwa mama huyu, zinatoka mfululizo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikihesabu 1 mpaka 7, ziwe zimekatika na zirudi kwenye mfumo ambao Mungu aliuumba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokea uponyaji tangu sasa. Hutaziona siku tena, zitarudi siku zile za mfumo wa Mungu. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amini ya kwamba maombi haya ambayo nimeyaomba umepokea, umepona, na umepokea uponyaji, na umepokea uzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kama una jambo lolote la ushauri, una neno la ushauri, ungependa nikushauri, namba zinapita kwenye skrini hiyo. Chukua hizo namba zinapita kwenye hiyo skrini. Utapewa ushauri na tutaendelea kuomba zaidi wewe peke yako. Na ukihitaji kutoa sadaka yako, kuna namba zinapita hapo, namba zinapita hapo. Unaweza ukatoa sadaka yako ukaiunganisha na uponyaji na maombi haya ambayo nimeyaomba. Na ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, na upokee uponyaji huu. Na tangu sasa nataka nikutangazie ya kwamba kwa maombi haya ambayo nimekuombea wewe mgonjwa, kwa magonjwa haya niliyoyaomba, tangu sasa amini ya kwamba umepokea na umepona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami kama mtumishi wa Bwana ninaamuru tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, na uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Mshukuru Mungu. Ndani ya siku 7 utakuwa mzima. Na umshukuru Mungu kwamba Bwana ametenda. Pokea baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yeah. Mwenye kuniwezesha Bwana, shari wanikingia Bwana wangu Yesu, ninakuamania, mwenye kuniwezesha.